We are also not satisfied with census results. That is number one. Because of logistics issues, most of our people in the county were not enumerated.
Tetesi za wanasiasa zinazoendelea kushuhudiwa nchini tangu shirika la takwimu kupasua mbarika na kusema Kenya ina watu milioni 47.6. Na sasa Zachary Mwangi, mkurugenzi wa shirika la takwimu, anayewataka wanasiasa kukoma kukosoa ripoti yake.
Census was on a de facto basis that we counted people where we found them, not where they usually live.
Kulingana na Zachary, ripoti hiyo ya idadi ya Wakenya ni sahihi kwani kila aliyekuwa nchini alihesabiwa.
Let's wait. If there is a legal process, we'll wait for the legal process to take its due course.
Zachary anadai hawako radhi kuweka bayana data iliyotumika katika hesabu ya watu, ila iwapo wanasiasa watafika mahakamani na agizo hilo kutolewa basi wataliridhia.
Issues to do with data protection, data privacy, issues to do with confidentiality, all those would be taken into consideration. So let's not anticipate, because we, Parliament also would need to be sensitized so that we can, as a nation, continue to engage so that we can disseminate the results to each and every Kenyan in this country.
Na huku Zachary akijitetea, mbunge wa Mandera meja mstaafu Bashir Abdullahi amepeleka hoja bungeni akimtaka Zachary kuweka bayana data hiyo. Angela Cheror, K24, Samoja.